Ziko fedha tayari, Mheshimiwa Mbunge na mganga mkuu na watumishi mlioko hapa, tuhakikishie tayari ziko fedha zaidi ya milioni 235 zimekwisha pelekwa MSD kwa ajili ya kuleta vifaa tiba ili sasa ICU yetu hii iweze kukamilika. Maanake unapokea referral nyingi sana, mganga mfawidhi, unapokea referral nyingi sana Mheshimiwa Mbunge, kutoka maeneo mbalimbali unayoyahudumia. Sasa hizi fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezielekeza tayari TAMISEMI zimekwisha kwenda MSD. Sasa kilichobaki ni sisi wenyewe TAMISEMI huku kuwakumbusha tu waziri wa afya kakaangu Mchengerwa kwamba tuna uhitaji wa vifaa vile viende huku chini tunapokwenda kutoa bima ya afya kwa wote. Tayari vifaa vyetu vile vimeshaenea huko ICU, watibiwe mama zetu, watoto wanaohitaji mambo ya huduma ICU na maeneo mengine ambako mmenipitisha. Kwa kweli niwapongeze sana na sisi tunakwenda kusimamia hili. Jambo la mwisho, niwaombe sana waandishi wa habari mlioko hapa pamoja na sisi wenyewe tukawe mabalozi wa kueleza huduma ambazo sasa zinapatikana hapa, ili wananchi waondoe ile dhana ya kwamba kuna baadhi ya huduma hatuwezi kuzipata mpaka tuende maeneo fulani fulani. Hapana, nimeona mashine zetu kule ndani kule NICU, phototherapy mashine, watoto wetu wachanga wako pale, wale watoto njiti, nimeona kangaroo kule, huduma ambazo zilikuwa zinapatikana Muhimbili tu kwa miaka ya nyuma, lakini sasa hizi zinapatikana Mafinga kwa ubora ule ule ambao ungeupata Jakaya Kikwete, kwa ubora ule ule ambao ungeupata Moi, kwa ubora ule ule ambao ungepata katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo sasa tuzieleze package za huduma hizi tukijumuisha na ile bima ya afya kwa wote ambayo ina vifurushi zaidi ya 372, vyote vinakwenda kumhudumia mwananchi. Haya ni maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ili sasa anapokwenda kumaliza awamu yake anahakikisha ameacha tabasamu kwa Watanzania kwa kutoa huduma bora. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Waandishi wa habari, mwaeleze wananchi haya kwamba yanafanyika hapa, yanafanyika na Watanzania na tumejiandaa kweli kweli, kwa sababu utaona mpaka isolation zipo. Tumeshapita kwenye yale magonjwa yale ya mlipuko, tumejifunza, tumeweza kujifunza na tumejiandaa kweli kweli.
Halmashauri ya Mji wa Mafinga imefanikiwa kutekeleza miradi 8 ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu katika hospitali ya Mji wa Mafinga yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 13 laki 3 26 elfu 225 na senti 13, ikihusisha shilingi milioni 900 za ujenzi wa maternity complex, ICU, laundry, ambayo pia baada ya kukamilisha majengo haya matatu, fedha iliyobaki ilitumika kujenga walkway kwa ajili ya kuunganisha majengo mapya na ya zamani. Taarifa ya miradi yote imepatanishwa katika taarifa hii. Miundombinu yote iliyojengwa katika kipindi cha mwaka wa fedha 2024/25, 25/26 ni kama ilivyoainishwa hapa chini. Ujenzi wa jengo la huduma ya mama na mtoto, yani maternity complex, ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi, yani ICU, ujenzi wa jengo la kufulia, yani laundry, ujenzi wa walkway inayounganisha maternity, ICU na laundry, ujenzi wa wodi ya daraja la kwanza, yani grade 1, ujenzi wa jengo la kuhifadhia maiti mortuary, ujenzi wa mtambo wa kuzalisha hewa tiba oxygen plant, ukarabati wa jengo la kuwahudumia watoto waliozaliwa kabla ya muda, yani NICU. Aidha, ujenzi wa walkway inayoelekea kujengwa la kuhifadhia maiti unatarajiwa kufanyika katika mwaka huu wa fedha 2025/26 ili kuunganisha majengo yote na jengo la kuhifadhia maiti, ambapo hadi sasa halmashauri imekwisha tenga shilingi milioni 30 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi huu. Pamoja na kukamilisha kwa ujenzi huu, baadhi ya majengo yani ICU na theater bado haijatumika kikamilifu kutokana na ukosefu wa vifaa tiba, mfano mashine ya usingizi anesthetic machine, vitanda yani ICU beds, mashine za kusaidia kupumua ventilator machine, mobile digital x-ray machine kwa maana mashine ya mionzi ya kutembea, mashine ya kupimia umeme wa moyo ECG machine, pamoja na mashine ya kuangalizia maendeleo ya wagonjwa yani patient monitor. Hospitali ya Mji wa Mafinga imeendelea kununua vifaa tiba ambavyo vimewezesha huduma kuendelea kutolewa kwa kiasi. Aidha, mkurugenzi wa halmashauri ya Mji wa Mafinga ameandika barua ya maombi ya vifaa tiba kwa katibu tawala mkoa ili majengo haya yaweze kutumika kikamilifu. Faida zitokanazo na uboreshaji wa miundombinu. Ndugu Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kuzingatia ongezeko la idadi ya watu, ongezeko la shughuli za kiuchumi, ukongwe wa hospitali pamoja na hospitali kuwa katika barabara ya lango kuu la Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika yani SADC, zifuatazo ni faida zitokanazo na uboreshaji wa miundombinu hii.
Moja, kuboresha huduma za uzazi na mtoto, kurahisisha utoaji wa huduma kwa wagonjwa mahututi, kupunguza mrundikano wa wagonjwa maodini, kupunguza maambukizi yanayosababishwa na msongamano wa wagonjwa,